Tuna mechi kesho kutwa na Tanzania Prison. Sawa eh? Kwa hiyo kinachotakiwa tujiandae na mechi ya Tanzania Prison. Sawa eh? Tujitokeze KMC tukaisapoti timu na ninaamini tutapata matokeo.
Kinachowauma mashabiki wa Simba si kutoa sare na Fountain Gate.
Nini?
Kinachowauma ni Young Africans kuongoza ligi.
Kwani hajawahi kuongoza? Si ameshawahi kuongoza? Yanga ameshawahi kuongoza ligi, sisi tukiwa tuna sare na Coast. Kabla ya kusare na Coast tulifungwa na Yanga. Si aliongoza ligi? Kwa hiyo kinachokupa pressure mwana Simba nini Yanga kuongoza ligi? Haongoze. Mimi ninachohitaji msimu huu ni kuchukua tu ubingwa, sio kuongoza ligi wewe. Hapo baada hapo ubingwa hamna. Mimi kama wakili msomi ninachohitaji msimu huu ni kuongoza ligi, kuchukua ubingwa.
Mpinzani ameshakuacha takriban pointi 2 sasa.
Kwani itakuwa mara ya kwanza kuniacha pointi 2? Hata alikuwa ameniacha pointi 5 kama ulikuwa umesahau.
Wanasema na siku ya dabi bado wana pointi zao 3.
Hakuna kitu kama hicho. Mwamuzi hatakuwa Kayoko, siku haitokuwa Jumamosi, sijui umenielewa eh? Kwa hiyo hivi vyote waviweke akilini. Kayoko sasa tumemuondoa kwenye mpira wa Tanzania kwa sababu ya maamuzi mabaya. Amesababisha watu wamekufa, amesababisha watu wamepata ajali za magari. Sasa huyu akirudishwa kwenye mpira, mimi nasema TFF hili ni kosa la jinai pia. Wana kesi ya kujibu. Kwa hiyo jambo la muhimu ni moja tu. Tumejikwaa. Sijui umenielewa eh?
Wanasema mkishtuka, mkishaamka tayari Young Africans yupo mbali kama mmejikwaa.
Yuko mbali wapi? Ashawahi kuwa mbali? Huyu ni mwendawazimu kama mwendawazimu wengine tu waokota makopo. Kwa hiyo atazulula ukimkosa. Sisi kama wana Simba sasa hivi inabidi tuweke mikakati, matawi inabidi tuweke mikakati, tuamke tuipambanie timu usiku na mchana.
Young Africans anahusika kwenye matokeo ya leo ya Simba.
Hahusiki kwa sababu ya kucheza. Tunahusika ni sisi na matokeo yetu ya Simba.
Nje ya uwanja wakili msomi.
Nje
Nje ya uwanja Young Africans anahusika.
hajaanza leo kuhusika. Kuna watu wanajihusisha moja kwa moja, kuna mechi wanaahidi moja kwa moja, kuna mechi wanaahidi vichochoroni. Kwa hivyo tukisinzia tu tukisema hii mechi haina amsha amsha, maana yake tutaenda kukutana na vitu kama hivi. Kwa hiyo kila mechi inabidi tuiendee kwa tahadhari kubwa sana kwa sasa hivi.
Pale Simba dabi ya Kariakoo, Kelvin Kijili alijifunga, hatujamuona tena ndani ya uwanja baada ya mchezo wake wa juzi. Ladack Chasambi amejifunga mwenyewe, huenda akapotea kabisa kwenye kikosi cha Simba.
Hapana, hawezi kupotea na wana Simba hatuko hivi. Kwanza hata wale ambao labda wana mihemko ya kusema kwamba Lazak inabidi yule bwana mdogo.
Mchezo kwa upande wako kwanza ulikuwa ni mchezo aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mgumu, na ni kweli nikiri kusema kwamba sasa hivi wana Simba, kila mwana Simba yoyote anatakiwa kuamka. Sio mchezo huu tu ni mgumu, tunacheza mechi ngumu sana. Kwa hivyo tujihadhari kwamba wasione kwamba ni Fountain Gate tu, kwa sababu tangazo lolote halijatoka. Lakini tumezoea kwamba kuna timu zinaahidiwa. Hata Fountain Gate walikula ahadi, na nyuma ya pazia kuna watu ambao wako nyuma yao. Kwa hii si kwamba labda mechi hii tu ndio itakuwa ngumu. Yaani hapa tunakumbushwa. Uzuri wenyewe mwaka huu kila baada ya matukio tunakumbushwa tujihadhari zaidi. Kwa hiyo hii ya leo ni kengele. Kwa hiyo na sisi kengele tumeipokea, tunarudi uwanja wa mazoezi, kocha na benchi lake la ufundi, viongozi wanarudi uwanja wa mazoezi, sisi mashabiki matawi inabidi na sisi turudi uwanja wa mazoezi. Watu wameapa kucheza mechi zetu.
Kuna watu wanacheza mechi zenu wakili msomi.
Bila shaka, bila shaka.
Na ni nani anacheza mechi zenu?
Bila shaka watu.
Wakina nani wakili msomi?
Watu wameapa kucheza mechi zetu. Sawa eh? Nadhani unaona mabeki wanajifunga, wanasindikiza mipira. Lakini muangalia dakika ya mwisho ya lala salama. Mukwala anataka kufunga, Ateba ana block. Mpira unakataa kuingia golini, unaufanya nini?
Kama kuna mambo.
Mpira unakataa kuingia golini, unaufanya nini?
Unasema kwamba kuna vitu.
Jiandae kwa wakati ujao. Usitake kuweka miemko, utaharibikiwa zaidi. Sasa hivi wana Simba, mechi ishapita Fountain Gate. Sijui unanielewa? Sio kwamba mchezaji tu, hata mimi hapa nina pressure mu. Sijui unanipata eh? Sina pressure kabisa yani. Ila tu mimi narudia tena kusema. Narudia tena kusema. Wana Simba tusivurugikane. Hii sare ishatokea hii.
Huenda pressure leo ikawavuruga kabisa Simba.
Hao ni Simba Luala sasa. Kinikuta Simba kama mimi ambaye nimekomaa.
Ila wapo ambao itawavuruga.
Sio itawavuruga, inawezekana wapo wanaongea hovyo na kupayuka saizi. Yaani saizi kwenyewe unavyosema yani. Wapo wana Simba wengine wasiojielewa.
Watu wameshaanza kumvamia Chasambi.
Ndio hao sasa Luala.
Wakili, shukrani.
Asante sana.
Mchezo wa Simba umemalizika pale na Tanzanite kwa raha.
Simba akilazimishwa sare ya bao 1-1. Nipo na wakili msomi. Wakili msomi.
Naam. Sisi huku kuanzia chini ndo tumjenge, tumpe moyo. Sasa mengine kwenye
Wapo mashabiki wa Simba wanasema Ladack Chasambi achukuliwe hatua.
Hatua gani sasa?
Kwamba huenda kuna kitu kinamsumbua.
Sasa kama kila mchezaji akiwa anafanya kosa la kibinadamu basi tumchukulie hatua, tutachukulia hatua timu nzima. Hamna ushabiki kama huo. Hakuna. Achukuliwe hatua gani? Mpira umeonekana. Huyo Ladack Chasambi si ndio yeye ametoa pasi ya goli? Tumchukulie hatua naye. Ladack Chasambi kukosea, mbona alipatia na tukapiga makofi?
Watu wanajiuliza Kelvin Kijili alijifunga na akasotea benchi.
Yaani narudia tena.
Kama Simba huenda.
Narudia tena. Kelvin Kijili hasotei benchi kwa sababu amejifunga kwenye dabi. Kelvin Kijili, wewe kwenye timu yako una Shomari Kapombe, una Kelvin Kijili, unampa nani nafasi? Na kuuliza wewe sasa, kwenye timu yako una Show Me The Way, Baba Esther, una Kelvin Kijili.
Kwa nini mechi ya dabi alipata nafasi Kelvin Kijili?
Alipata?
Kwa nini alipata nafasi kama una Shomari Kapombe?
Si machaguzi ya mwalimu.
Basi tumwachie mwalimu, yeye ndo mwamuzi.
Tumwachie mwalimu. Na mimi naamini kabisa Ladack Juma Chasambi ataendelea kucheza, ataendelea kuitumikia Simba. Kosa kama makosa mengine. Wewe unamsema Chasambi leo. Umenikumbusha Kelvin Kijili kajifunga. Kabla ya kujifunga Kelvin Kijili, kosa alifanya nani? Sio Kamara.
Kamara.
Si ndio? Kwa hiyo kama una ni makosa. Che Fondoh Malone amefanya makosa mara ngapi? Kuna mtu alisema achukuliwe hatua alipishwe faini? Ni makosa kwenye mpira yapo. Kama wewe unavyokosea muda mwingine kwenye kuhoji watu, kwenye kufanya kazi yako ya kila siku. Haya ni makosa kama makosa mengine.
Wachambuzi wameibuka na kusema kwamba ni wakati sahihi wa Mungu kumlinda Ladack Chasambi.
Ni wakati?
Wakati sahihi wa Mungu kumlinda Ladack Chasambi katika kikosi cha Simba. Walikuwa wanamaanisha nini wachambuzi?
Kwa hiyo kuna wakati sahihi na wakati sio sahihi. Kuna muda mwingine Mungu anatakiwa amlinde Chasambi, kuna muda mwingine anatakiwa amwache. Au sio wachambuzi, au ni wachuuzi.
Pressure kama timu kubwa kama
kuna wachambuzi na wachuuzi. Na wewe kama upo kwenye hilo kundi jitoe. Sijui unanielewa? Hamna mchambuzi anayesema kwamba huu ni wakati wa Mungu kumlinda Ladack Chasambi.
Wanazijua pressure za hizi timu.
Pressure za timu, si kucheza timu kubwa lazima pressure iwepo.
Ni kama biashara imeshaanza kuingia gundu kugombania nafasi ya ubingwa sasa.
Kwa nini?
Umepoteza pointi 2 kule katika uwanja wa Tanzania kwa raha.
Itakuwa mara ya kwanza. Shapoteza kwa Mkapa, itakuwa huko Tanzania. Shapoteza hapa nani KMC hapa na Coastal Union, au mmesahau? Kwa hiyo ni swala
Mchezo wa Simba umemalizika pale na Tanzanite kwa raha, Simba akilazimishwa sare ya bao 1-1. Nipo na wakili msomi. Wakili msomi.
Naam.
Ni kama biashara imeshaanza kuingia gundu kugombania nafasi ya ubingwa sasa.
Kwa nini?
Umepoteza pointi 2 kule katika uwanja wa Tanzanite kwa raha.
Itakuwa mara ya kwanza. Shapoteza kwa Mkapa, itakuwa huko Tanzanite. Shapoteza hapa nani KMC hapa na Coastal Union, au mmesahau? Kwa hiyo ni swala.